Wakazi wa mkoa wa Tabora wamelalamikia ucheleweshwaji wa kadi za bima ya afya, hali iliyomfanya meneja wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF mkoa wa Tabora Bwana Salim Adamu kutoa ufafanuzi juu ya changamoto hiyo iliyozua taharuki kwa wakazi wa mkoa huo.
Mtu yuko halmashauri ya Kaliua kwa mfano, lakini ni mwalimu wa shule ya msingi X ndani ya halmashauri. Kwa analazimika kuchukua fomu yake kuileta katika halmashauri, alafu halmashauri waweze kuleta kwetu kwa ajili ya uzalishaji wa vitambulisho. Kwa sisi kama mfuko tumejipanga kuhakikisha kwamba bima ya afya tunajiunga kabla ya kupata changamoto ya kuugua au kuuguliwa, na sio kusubiri kuumwa.
Awali wakieleza changamoto hizo, wakazi wa mkoa wa Tabora wanasema.
Wanakuambia sasa bima kadi ya bima unaweza ukaipata baada ya muda hata wa miezi 3. Sasa swala hilo pia limekuwa kwa kiwango kikubwa kama linakuwa ni changamoto hasa kwa sisi wateja ambao tumekuwa tukifika hapo kwa ajili ya kupata bima.
Kwa hao watu ambao wapo sekta maalum, kama kuna uzembe ambao unafanyika, mimi nafikiri ni wapewe tu adhabu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani ameeleza ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa huo ya kukagua miradi ya kimaendeleo itakayoanza mnamo Oktoba 17.
Ataweza kutembelea katika wilaya mbili, wilaya Igunga na wilaya Nzega. Baada ya mapokezi, Mheshimiwa Rais atakwenda kuweka jiwe la msingi katika chuo chetu cha VETA, ambapo yeye binafsi kupitia serikali ya awamu ya sita aliweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 612. Na kwa hivyo moja ya miradi ambayo tutakayokagua hapa Tabora ni mradi huo ulioko Nzega katika kwa wakala wetu wa mbegu ASA, ambapo mradi huo umegharimu takriban shilingi bilioni 6 na milioni 284.
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Solomoni Yona Kiti na hii ni OCM TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.